Na mwingine ameletea hapa pia video clip ya shekhe wetu Al-Allama Al-Faqih Shekhe Dr. Majid Kindi. Wanauliza kuhusu kwamba hii kufunga ayam bidh, kwamba mtu anaweza kufunga wakati wowote tu kama ama atazifunga pamoja au atafunga moja moja, mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi, mwisho wa mwezi. Na dhahiri ni kwamba hadithi ambazo kwamba zimesema katika hizi mfungo tarehe 13 na 14 15 kwamba hizi ni hadithi dhaifu dhahiri yake. Kwa hivyo wanauliza hii swali. Kwa kweli clip imeenea sana hii clip. Sijui clip hii kama ni ya siku hizi au zamani, Allahu tabaraka taala a'lam muhkam. Lakini ndio imeenea sana siku hizi na watu wengi wanauliza hili swali. Kwanza mimi mbele ya huyu shekhe, yani ni sawa sawa na kuchukua kikombe kwa kitia maji ukaenda kuchota kikombe mbele ya bahari. Yani huyu ni shekhe, yani alim. Labda mnamuona mtoto, lakini huyu ni mwanachuoni yani. Mashaallah. Sisi ni wadogo sana. Lakini nitakupeni ninavyoona mimi uoni wangu, na uoni wangu huu si uoni wangu tu, ni kwamba nimeubezi kwa wanavyuoni wenye elimu wengine vile vile, maulama wakubwa na maimamu. Kwanza hizi hadithi za kufunga kuhusu kufunga siku za mwezi 13 na 14 na 15, hizi hadithi hawajakubaliana kama ni dhaifu. Kwanza wako waliosema sahihi, wale kwa wengine wamesema ni hasan, kama Albani katika vitabu vyake. Hasan ni katika jumla hadithi sahihi kwa Kiswahili tunasema sahihi tu, lakini daraja yake iko chini kidogo kushinda zile zoitwa sahihi. Umefahamiana eh? Lakini hasan pia inatumika vile vile. Na Sheikh Said Qanubi katika fatawa zake, ukirejea katika Al-Maktaba Shamila, ukirejea fatawa zake alipoulizwa kuhusu nini, kuhusu kufunga hizi siku ya Beidh, akasema vile vile kwamba kufunga inakuwa ni tarehe 13 na 14 na 15. Akasema hivyo. Sasa sijui huyu Sheikh Said Qanubi, je, kauli hii kaiacha au vipi? Mpaka sasa hivi sijui hilo. Lakini kauli inayojionesha Said Qanubi ni kwamba yeye kazipasisha hizi hizi kufunga, akapasisha 13 na 14 na 15 kama kawaida. Sasa basi, hapa ndo ambapo labda nitaongeza changu kidogo katika maelezo, ni kwamba masala yote ya kifiqhi ambayo kwamba inawezekana ikaingia katika ijtihadi na rai, na ikawa kuna hadithi, hata iko hadithi ile ni dhaifu, madamu udhaifu wake si mkubwa ni mdogo, basi ni bora kuchukua hadithi kushinda rai, hata iko hadithi ile dhaifu. Kwa sababu tunaposema hadithi dhaifu maana yake nini? Hadithi dhaifu ni kwamba haikukamilika sharti ya kuikubali, basi si kwamba mtume hakuisema. Kama vile ambavyo kwamba hadithi sahihi sanadi, tuna upokezi, yani tunasema upokezi wake sahihi au sanadi yake sahihi, ni kwamba hii hadithi imekamilika masharti ya kuikubali. Inawezekana pia kwa mtume hakuisema. Ndio maana kwa maulama wanasema kwamba at-tashihu wat-tadhifu dhanniyan wa laysa biqat'iyan. Kusema hadithi hii dhaifu na kusema hii sahihi, hili ni jambo la dhana tu, si la hakika. Umefahamiana eh? Lakini wanakusudia wao sanadi, mapokezi hadithi. Kwa hivyo hadithi ikiwa haina ubaya katika matni yake, yale maneno yake, ndio ile ndio hadithi hasa. Hii sanadi hii ni wasila tu, yaani wapokezi hawa ni wasila tu kutufikisha katika sanadi. Ikiwa ile sanadi yake iko matni yake ile maneno yenyewe yale ni madhubuti, hana ila yote la kasoro, basi hadithi dhaifu ikiwa kuna masharti yake nitazungumza, ni bora kuichukua kuitumia kushinda kutumia rai, kwa sababu hadithi dhaifu iko udhaifu wake ni mdogo, huenda ikawa mtume kweli kaisema, na masala hii ni masala ni ya rai hii na hii. Kwa hivyo bora kutumia hadithi kushinda kutumia rai tupu. Na hii ni msimamo wa Alimamu Ahmad bin Hanbal vile vile. Amesema kwamba ni bora hadithi dhaifu kwake kushinda rai, anakusudiana na hiyo yani. Na ukitazama katika fatawa nyingi za Sheikh wetu Al-Khalili, hii ni manhaji yake na si peke yake. Imam Shafi nani wote wanachukua hadithi dhaifu kwa watu wengine, lakini kwa masharti udhaifu wake uwe mdogo na isiwe na muaridh, ile hadithi isije ikawa inagongana na hadithi nyingine ambayo kwamba hiyo nyingine ni sahihi. Sasa kama hapa hakuna hadithi nyingine ambayo kwamba inagongana hii, kwanza mfahamiane, hakuna hadithi nyingine ambayo kwamba inagongana hii. Kwa hivyo madamu hakuna hadithi nyingine na hadithi hii imekubaliwa na maimamu wengi wameitumia, Ni kwamba ameona kwamba katika matini yake yale maneno yake hakuna nakara, hakuna kitu cha kuonyesha kwamba ni mbovu, basi bora kutumia hadithi hii ukafunga siku mwezi 13 na 15 na 14 15, ni bora kushinda kusema utumie hadithi ya kwamba ufunge siku yote tu. Madamu kama alivyosema shekhe haja nini pia, maana yeye hapingi shekhe vile vile kwamba mtu afunge akitaka 13, 14, 15, akitaka kufunga hivyo afunge, lakini anachokisema yeye ni kwamba hiyo kufanya hivyo haijathibiti kwamba ndio sunna anavyosema yeye. Sunna alivyosema yeye kama alivyosema shekhe ni kufunga siku tatu katika mwezi. Ni sawa tu siku tatu hizo utazifunga mwanzo, utazifunga katikati, utafunga mwisho, heri yako. Si lazima ufunge mwezi tarehe 13, ndio anavyosema yeye. Lakini mimi naona ni bora ufunge huo mwezi 13 na 14 15, kwa sababu tayari hadithi zipo, hata ikiwa hadithi hizi hajakubaliana. Nafahamiana eh? Na kama nilivyokuambia kuna wanaoziona sahihi, kuna wanaoziona ni hasan, labda kuna wanaoziona dhaifu vile vile. Hadithi moja moja, kila hadithi mimi nimetazama, kila hadithi moja moja ukitazama unakuta, isipokuwa kuna baadhi ya sanadi sikuzitazama, nikwambie kweli. Ziko sanadi nyingine sina hakika nazo ambazo kwamba akazipokea Ibn Jarir Tabari katika Tahdhibul Athar, sina hakika nazo mpaka sasa hivi, lakini nyingine nimeangalia kuna kuwa kila hadithi moja na mpokezi dhaifu, lakini majmua mkusanyiko wake za hadithi zinaunda hoja, zinafika daraja hasan kama alivyosema Sheikh Albani katika kitabu chake As-Sahiha. Kwa hivyo mimi wito wangu watu wafunge hivyo hivyo, wasibadilishe, wafunge tarehe 13 na 14 na 15, isipokuwa katika mwezi wa Dhulhijja watafunga 14 na 15 na 16, kwa sababu 13 itakuwa bado ni katika ayamu tashriq, na si vyema kufunga ala ikhtilafi ulama, je ni haramu au ni makruhu, lakini si vyema kufunga siku hizo kwa hali yote. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.